Kijiweni ni kitaa, unajua hii mitaa Segerea. Kama kawaida yangu hapa nimefika hapa nimewakuta machizi wanamenya viazi na mimi nimeingia na wasaidia kumenya viazi kwa sababu ndo mambo yetu ya kitaa. Huku kunapopatikana wanasoka wanandinga. Wanandinga wapatikaniki Masaki, wapatikaniki Mashoppers, wapatikaniki sehemu kama hizo unajua. Kwa hiyo hapa ndo maskani mimi kuja kumfumania mtu mmoja anaitwa Erasto Nyoni. Mtamsikia vitu vingi tu Erasto Nyoni anavyoongea kuhusu maisha yake, tukio gani analikumbuka kubwa sana kwenye maisha yake ya mpira. Maskani ya Erasto hapa mitaa ya Segerea. Mimi naitwa Jamal Abbas Dodi, midfield line Bamia. Wala situmii nguvu mimi. Ukija unakula kikoi, unakula tobo ambayo yanakwenda. Karibu kwenye show ya Soka Kijiweni. Usikie wanandinga wanasoka wanaongea nini.
Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin anamwekea Mohamed Ibrahim. Erasto Nyoni sasa. Nyoni bado anaangalia, weka vipas. Juma Luzio, yes! Juma Luzio Ndanda.
Na utaangalia namna ambavyo Erasto Nyoni amekuwa na faida kubwa kwa upande wa Simba eneo la kushoto. Juma Luizio akifanya good finishing, good finishing. Kazi nzuri ya Erasto Nyoni, Juma Luizio akifanya umaliziaji mzuri. Unaweza kusema siku njema huonekana asubuhi kwa namna yoyote ile ambayo.
Mzee wa kusakanya sakanya mastaa wakiwa vijiweni. Haya ndio maisha yangu nishayachagua mimi, nawatafuta vijiweni vyao wote na nitawapata wote. Leo nimemfumania Erasto Nyoni mitaa ya Segerea hapa, yani hapa ndo maskani kwa Erasto, yani hapa nilipokaa. Na Erasto nimemfumania mwenye katoka zake majuu huko, kashatoka kula zake mwewe, kaja hapa kapumzika, nimemfumania Erasto Nyoni, mchezaji mpira namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Nafikiri 9 unaweza ukacheza.
Sasa si nitacheza namba zote uwanjani.
Namba zote ushacheza hizo. Namba gani hujawahi kucheza wewe? Eh? Kitu ambacho wazaji wengi sana kama labda mlikuwa mfahamu hawana kipaji hiko. Erasto kokote kokote anacheza na anacheza vile vile. Erasto ya Nyoni itakuwa Songea lazima. Lazima Songea.
Ndio.
Umetoka wilaya gani kwa pale mkoa wa Ruvuma, wilaya uliotoka?
Nimetoka Ruvuma, Songea. Kuna sehemu moja tuseme kata au si nini inaitwa Ruila, ni karibu na shule moja ya Songea Boys pale. Shule ya wanaume.
Karibu na Songea Boys.
Yaani mpaka wa shule nyumba yetu iko hapo. Ndio hapo nilipotokea.
Kuna umbali gani kutoka pale kijijini kwenu na Songea mjini?
Yaani inafika kama kilomita 5 hivi.
Kwa hiyo town kabisa, baskeli, pikipiki nini?
Karibu sana. Natembea kwa miguu.
Hata kwa miguu unafika?
Nafika fresh. Kabisa.
Lakini watu kijijini kwa kutembea nyinyi hatari.
Ndo zetu hizo.
Hata ukipita unaweza kusikia, sio mbali hapo tu.
Bado kidogo tu hapo.
Lakini ukienda sio mchezo.
Kweli.
Mimi nataka sana unisimulie kidogo historia yako mpaka ukafika Burundi kwanza. Tutarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Kwa sababu leo shida yangu nataka umjue tu Erasto ni mtu aina gani maisha yake. Burundi ulifikaje Burundi?
Burundi nilitokea Arusha, Rolling Stone.
Ile timu ya Rolling Stone ile ya.
Ile Academy ya Rolling Stone. Kwa hiyo nilikuwepo pale, kwa hiyo tulikuwa tunakaa pale chini ya msimamizi Bwana Ali Mtumwa. Yeye ndio alikuwa mkurugenzi wetu. Kulikuwa kuna kituo pale, kwa hiyo tulikuwepo sisi pale. Lakini kila baada ya mwaka ikifika mwezi wa 7 kulikuwa kuna mashindano pale. Kwa hiyo kuna nchi mbalimbali zilikuwa zinakuja pale. Kenya, huko Burundi, wakati ujao, Makongo, Tegeta, zote zilikuwa zinakuja pale. Tulikuwa tunacheza pale. Kulikuwa na kombe linaandaliwa pale, tunacheza. Kwa baada ya kucheza pale, timu za Burundi zikawa zinakuja pale. Tukawa tunacheza, tumecheza kama miaka miwili hivi mfululizo. Ndio nikapata hiyo bahati ya kwenda Burundi.
Mlikuwa wangapi bahati hiyo mlipata mpira peke yako au
Kwa mara ya kwanza tulikuwepo watatu.
katika timu zote?
Kwenda Burundi.
Yaani katika timu zote ambazo zilikuwa shiriki pale Arusha. Yaani mlikuwa watatu tu mmechaguliwa.
Watatu ndio tulipata bahati hiyo ya kwenda Burundi.
Sasa Erasto unajua
Kwa hiyo nilikuwepo mimi, Alikuwepo na Abduli mtoto wa mkurugenzi mwenyewe, alikuwepo pale Abduli Mtumwa, na kuna mwingine anaitwa Abdalla Kingalu ambaye anaishi pale Temeke pale Mwembeani.
Abdalla Kingalo jina kama sio geni hiyo.
Abdalla Kingalu
Burundi uliishi miaka mingapi?
kama mitatu.
Da. Maisha ya Burundi yakoje?
Maisha ya Burundi magumu. Magumu.
Zaidi ya hapa?
Anasema naweza kusema magumu kwa sababu nilikuwepo nje na nyumbani. Kwa sababu ukienda nje ya nchi siku zote maisha yanakuwa magumu mpaka uweze kuzoea.
Au ulikuwa na hisia hisia yale mambo yao yale mizunguko mizunguko. Maana mimi mpaka sasa hivi kaniambia masuala ya Burundi da. Nakuwa na wazawaza maana
Mwenyewe nimefika tu pale nimekaa kama wiki moja hivi. Nyumba ya jirani tu kuna mizinga ilipigwa pale.
haiwezekani.
Watu waliingia pale. Wakawa wanachukua zao.
Yaani umefika tu yani nyumba pili.
Nimefika na wiki moja tu. Jirani yangu pale watu wakaingia.
Sasa uliwezaje kukaa kuogopa kweli? Maana sisi Watanzania na mambo yao tofauti.
Nitaka kurudi.
Baada ile sinema kutokea.
Siku ya pili yake tu nataka nichukue mabegi yangu nataka niondoke.
Yaani sasa
Lakini wenyeji wakaniambia mbona kawaida utazoea tu. Wewe utazoea tu.
yaani wenyeji wakapewa utazoea.
Utazoea. Na kweli nikaja mimi mpaka nikazoea.
Lakini home kumsimulia mtu yeyote. Maana unajua ukimsimulia tu mtu wa home hiyo, rudi rudi.
Hapo mimi nimeenda kule hakuna familia yangu hata mmoja anayejua. Yaani nimeenda mimi kama mimi.
Alafu bora umesema nyinyi wenyewe wachezaji mpira nyinyi. Sio yoyo wengi jua mna mtindo huo ujue. Utamkuta mtu ameondoka zake kwao kaenda zake Zanzibar kutafuta maisha. Alafu kwao hata hawajui.
Maisha.
Kwa nini sasa mwagi?
Wanaume tena.
Ah, ndo maana yake sasa maiti imeokotwa na zikua kwa huko.
Ajali kazini sasa.
Ah, Erasto ajali kazini wapi bwana?
Kweli?
Kuaga unashindwa kuaga.
Kweli. Sasa unawagaje bwana, unaenda kutafuta?
Kwa hiyo taarifa kutoka huko Burundi.
Nikaenda kutafuta. Aliyekuwa anajua ni yule mkurugenzi wangu yule wa Rolling Stone. Ndio alikuwa anajua.
Kwenye maisha yako ushawahi kulima
Shalima sana.
kwa kutumia jembe ya?
Jembe, jembe. Lima sana.
Unakumbuka ukiwa na umri kama miaka mingapi? Au yani miaka gani unakumbuka ulikuwa unalima? Ukiwa mtoto kabisa uko shule au?
Wakati niko shule kuna unajua tena maisha ukiwa mdogo unafika mpaka kufika miaka 10 na kitu hivi, 15, 15, 16 au 14 hivi unaanza kupiga jembe.
Na kipindi hiko mpira ulikuwa unacheza?
Kipindi hicho nilikuwa nacheza tu kawaida pale, si unajua tena kijijini. Yanaweza kaandaliwa mashindano, anaweza kaikuwa ng'ombe, mbuzi, mashindano hayo.
Ulikuwa unapata nafasi ya kucheza au unakaa benchi?
Nilikuwa napata nafasi ya kucheza siku moja moja.
Namba ngapi ulikuwa unacheza?
Mimi nilikuwa yani naanza kucheza mpira, mimi nimeanza kucheza wakati niko dogo kabisa, nilikuwa nimeanza kucheza nikiwa goalkeeper.
Mwanangu paka golikipa umecheza?
Nimedaka na wakawa wananiita kuna jina moja wakawa wananiita Smako. Unajua Smako? Unajua Smako? Yaani mpira ukikaa hapa hutoki.
Hivi Erasto wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba ni mtu mmoja wa ajabu sana. Wewe kama wewe unajijua?
Mimi naweza nikajijua au naweza nisijijue kwa sababu mimi kazi yangu ni kufanya kazi, hili ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi tu. Naambiwa fanya hivi kwa sababu siku zote ni maelekezo.
Ndio kila sehemu Erasto wewe, kila sehemu wewe, kweli? Manake kwa lugha ya haraka miguu yako miwili yote inafanya kazi. Sababu kuna watu walemavu.
Yote mimi yote nafanya kazi yote.
Na ndio maana kila sehemu ukikaa una fiti. Kulia unacheza, kushoto unacheza. Sio jambo dogo.
Kweli.
Na hakuna utofauti. Timu ya taifa imecheza muda gani?
Timu ya taifa saizi natimiza kama mwaka 11.
Inawezekana kwa sasa mchezaji ambaye amecheza muda mrefu timu ya taifa inawezekana ni wewe.
Ndio.
Na kocha wa kigeni, kocha wa ndani akichagua timu yake Erasto Nyoni. Yaani huo unacheza, huo uchezi kwenye timu yako Erasto Nyoni.
Yes.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho unacho ambacho kinachosababisha kwamba kocha yote lazima kuchague?
Unajua mpira kwanza ukishaji unatakiwa, mimi najua mpira ndo kazi yangu. Kwa hiyo lazima niheshimu kazi yangu. Kwa hiyo vitu vingine vinakuja.
Ndugu Rodi, samani kidogo.
Karibu karibu hapa kijiweni, yani hapa kijiweni unambandika na mbomoeni.
Asante sana, asante sana. Sawa sawa.
Sio mnakaa naye hapa mumjue Erasto.
Naomba nimuulize swali Erasto Nyoni. Ndugu Erasto Nyoni, nakumbuka kwamba tumefanya kazi mimi na wewe.
Nakumbuka sana, nakumbuka.
Kazi gani?
Kwanza Napenda tu ujue kwamba kazi nakumbuka tumebeba sana, yaani tuseme vifusi. Tumebeba sana, kazi za ujenzi tumefanya sana.
Sawa, hili swali nimekuuliza kwamba nimefurahi kukuona hapa uko kitengo kingine tofauti kabisa na ile kazi.
Na ametoka. Yaani sasa hivi sio Erasto yule unajua.
Na ametoka kweli kweli, na umetoka kweli kweli.
Sasa hivi Erasto anandinga nini?
Kwa hiyo kwa hili swali pia wanavyoshuhudia vijana wengi huko hapa, pia umecheza Ndondo Cup hapa kwa bibi hapa nani Toto Tundu umecheza sana mpira.
Segerea Rangers.
Ya, sasa kuna vijana wako hapa na wapa na waasa kwamba pia wasijisahau kunywa viroba, si kufanya nini ngono waache, maana ulijiheshimu sana kijana. Mpaka umefikia hapa.
Nashukuru sana.
Sawa, asante.
Asante mzee, nimekuelewa vizuri. Kumbe umebeba naye sana kifusi.
Sana.
Eh?
Sana.
Alikuwa amebeba kifusi kabisa yani.
Amefanya kazi kweli ya uaminifu kijana.
Na ndio maana nafikiri mpaka sasa hivi mambo yake yanaenda sawa.
Ya.
Wachezaji wengi mpira wa Tanzania. Manake hii soka kijiweni babu, Erasto nisikufiche.
Yeah. Ndio.
Imetembea kwa wachezaji soka wengi. Wengi yani maisha yake yani huko huko yani nakumbuka Stamili Mbonde wa Mtibwa.
Yeah.
Yeye kazi yake kuosha magari. Lakini historia siku zote Erasto haifutiki.
Siku zote.
Maisha ya huku juu yako hivi na kila mtu ana historia yake, kila mtu. Hakuna mtu ambaye hajasafa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. At the end kwamba mwisho uko una nini na umefikia wapi. Hiyo ndo cha msingi.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa eh? Sisi tuendelee na stori zetu bwana. Alafu funguka Erasto, sio wewe ninayokujua.
Haina mbaya. Haina kweli.
Erasto sikujua, sio wewe, mimi nakujua Erasto.
Kwa nini sasa? Sio mimi nani?
Timu ya taifa ya Tanzania. Tufanyaje? Yaani tufanyaje? Swali langu shalielewa.
Yeah.
Tufanyaje?
Mimi niko na ushauri.
Hatuna bahati, hatuna watu, hatuna nini.
Hamna. Sasa kila siku bahati hatuna sisi.
Sasa lini tushaikuwa nayo?
Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi sana.
Rwanda. Maneno yenu, hayo maneno yenu usubiri kwanza. Ndio maneno wote maneno ndio hivyo.
Kwanza mpira. Hakuna kitu kizuri kama kuwekeza. Yaani ukiamua kuwekeza kwenye mpira, wekeza.
Si hatujawekeza tafsiri yako.
Umemwekeza nani? Unaweza kuniambia saizi hawa Serengeti Boys saizi wako wapi?
Erasto Mkomola jana akacheza Mkomola anamuona sasa hivi kwenye ndondo. Mkomola eh? Mkomola yuko ndondo cup.
Unaweza kunitafutia wachezaji watano tu ambao wako pamoja kwenye timu moja tu wakawa yaani wako pamoja kwenye timu moja, unaweza kunitafutia.
Hapana.
Ndio kitu kama hicho tunachozungumzia. Yaani kama tunataka tuendelee katika soka letu Tanzania, katika timu ya taifa iendelee, lazima tuwekeze.
Bila kuwekeza tumefeli.
Hatuwezi.
Inafanya Simba wekundu wa Msimbazi wavunje rekodi. Imebaki ni story tu, itaandikwa nyakati zote. Ni mara chache kutokea mambo kama haya katika kabumbu. Oho.
Pasi nzuri sana kutoka kwa Said Ndemla. Erasto Nyoni anatulia. Unaweza kuangalia namna ambavyo anafanya finishing, anapiga pembeni kabisa. Unaonekana kama ni usajili sahihi uliofanywa na Simba, hususan upande wa kushoto. Erasto Nyoni anaipatia Simba goli la kwanza, na hii inakuonyesha kwamba
Mimi nitaomba niulize swali. Alitumia muda gani kucheza mchangani huku mpaka kwenda kwenye ligi kubwa hizo?
Okay, nashukuru sana kwa hilo swali lako. Kwamba mimi nilitumia kama miaka mitatu hivi mpaka nafika ligi kuu.
Mzee kumbe unakulaga na miogo?
Hizi ndo zetu hizi.
Miogo ya kukaanga?
Hizi ndo zetu hizi.
Erasto Nyoni hadi miogo ya kukaanga anakulaga kijiweni kwake.
Habari ndo hiyo.
Anaongeza wanga mwilini.
Huu ndio uzuri wa wachezaji mpira wa Kitanzania. Kwenye maskani zao maisha yao yale yale ya kitambo. Sio baga nini, sio baga, sio nini.
Hatubadilishi. Hatubadilishi.
Shoppers.
Mambo
Unikaribishi mimi nakuja hivyo hivyo nakula tu. Utafanyaje?
Kachumbari nitumie.
wewe tunatumia mama. Ina ndimu kidogo.
Sio nyingi sana, wastani tu.
Mama.
Unamjua nani mama huyu?
Huyo anaitwa Erasto Nyoni.
Ah.
Pilipili.
Anakulaga miogo kwako au ndo kwa vile leo nini mambo fulani nini?
Anakulaga kila siku.
Mama wewe hatari.
Chumvi.
Mwanangu unga wa maana.
Kitu kimetulia.
Unga wa maana.
Na huku tena nataka nayo kidogo. Tupe maji kwa nayo.
Ndo laya maskani. Miogo nini?
Mabaga huko kwenu ndio mnakula mabaga, sio vitu gani, sio machipsi. Ha? Au sijali mama, karibu sana.
Mama lete maji huku. Na hicho na huku.
Mabaga huko huko.
Mama mihogo imetokea mama.
Songea. Rufiji, sio Songea kwetu.
Pia kwetu.
Nalimaga hii.
Songea mihogo ipo Erasto.
Ah, unaweza makofi polisi.
Ah, Songea mahindi. Songea. Songea.
Yenyewe yani imenikumbusha
Songea mahindi.
Maji ya kunywa haya ya uhai.
nyumbani.
Dawa Dawasco hayo.
Maji ya uhaya.
Ukiweza kunywa unakunywa bangu Dawasco.
Ah.
Tunakunywa maji mazuri. Hebu onja kwanza usikie ladha yake.
Mimi nimecheza mchangani kama miaka 3 hivi mpaka nafika ligi kuu. Sababu nilicheza hapa hapa pa Segerea hapa. Kuna pale Tototundu pale. Kuna timu ilikuwa inaitwa Segerea Ranger. Ilikuwa ligi daraja ya 4. Tukacheza mpaka ligi daraja ya 3. Kina Uyeka wanajua pale wapo pale kina Uyeka. Kina Kistuli mnajua? Huyu hapa huyu anajua huyu. Kwa hiyo alikuwa anacheza nao wale, tumecheza nao mpaka tumefika mpaka ligi ilikuwa mpaka daraja ya 3. Tumecheza pale. Kocha wangu alikuwa anaitwa Seba Mkoma. Naam. Kwa hiyo yule alipotoka hapa alipoenda alipata hiyo timu ya foundation ya Arusha hiyo Rolling Stone. Akaenda kuifundisha. Akafika kule akakuta kuna upungufu wa wachezaji. Kwa hiyo akamwelekeza yule mkurugenzi kwamba mimi na wachezaji wangu hebu nipe nafasi niwafuate nije kuongeza nguvu. Ndio akaambia tuchukua si hapa. Ilikuwa mimi na mzee mmoja anaitwa Yaya Tumbo. Na kuna mwingine alikuwa golikipa anaitwa Angelus. Tukatoka tukaenda Arusha. Tukawa tumeanza hapo kucheza hapo. Nimecheza mwaka mmoja pale. Mungu akajalia nikaitwa Serengeti Boys ile ya mwaka 2004. Yes. Ndio safari ikaanza hapo.
Samahani, naomba yangu.
Utapewa.
Ndio safari ikaanzia hapo. Kaitwa Serengeti Boys, nimetoka hapo, nilipotoka Serengeti Boys moja kwa moja nikasajiliwa ligi kuu ya Tanzania hapa AFC Arusha 2005.
Utapewa.
Nikacheza mwaka mmoja pale, nilipocheza mwaka mmoja pale ndo moja kwa moja nikapata timu nikaenda Burundi. Nimekaa miaka 3 kule.
Umemuelewa sasa Erasto? Alafu kumbe Erasto, kumbe subiri basi, subiri. Kumbe Erasto Segerea home kumbe. Yaani sio kama umehamia, kumbe home.
Nyumbani hapa. Nyumbani hapa.
Kitambo.
Yaani sometimes unakuwa yani muda tu unatubana, lakini nyumbani kabisa hapa. Huwa natamani sana kukaa kama hivi.
Maisha haya unahamisi sana.
Lakini sana. Lakini sasa ndio hivyo nena kutafuta tena.
Haya, nyinyi mkiingia kambini mwaka mzima muonekani.
Ndio kutafuta tena.
Yaani mkija huko siku mbili, siku mbili.
Nakwambia unaweza yaani unakwambia
Maisha yanachosha au
maisha.
yale maisha kwamba yani wiki mbili mko Songea, mmerudi mmekaa siku moja. Siku ya pili mko Mtwara, Mtwara mmekaa siku mbili, mmepitiliza mpaka Shinyanga. Mmeenda Bukoba, umerudi mmekaa siku mbili kambini.
Samahani kidogo, nina swali kuhusu bwana kidogo, samahani kidogo.
Endelea.
Nina swali kuhusu ndugu yangu bwana Erasto Nyoni.
Uliza swali.
Naam.
Nakumbuka mara ya mwisho tulienda kucheza ndondo Bagamoyo Kerege. Huko mimi bwana Samliko kama unamkumbuka, bwana Mabruki na Eli Kisiki.
Naam. Usaliko. Yes. Naam.
Unanikumbuka sio vizuri?
Nakukumbuka vizuri sana.
Ehe.
Kerege.
Sasa je, wale jamaa zangu kwanza vipi? Maana siwaelewelewi kwanza, bado upo nao, unawasiliana nao au ndo kwa sababu wewe upo tena ligi kuu, uko wapi professional? Wale unawachukulia vipi washikaji? Kwa sababu mmepiga wote ndondo na wale ndo washikaji zako kipindi kile Segerea Ranger ndio walikuwa jamaa zako wakubwa na ndo kutoa kwa blaza Ima pale mpaka ukajulikana kwamba bwana wewe ndio Erasto Nyoni.
Yeah.
Na nakumbuka ile game ilicheza namba 2 kama unakumbuka.
Sawa sawa. Ndio nakumbuka.
Mabruki akacheza namba 3, wewe ukacheza katikati, Kisiki juu.
Naam.
Niambie ndugu zangu wale unawachukuliaje kwanza wale?
Kwanza leo inaniuma sana. Kwanza leo inaniuma sana.
Au ndo akikupigia simu, nipo kwenye pikipiki.
Kwanza leo inaniuma sana kwa sababu wale jamaa kweli nilikuwa nao karibu sana.
Tuna kikao subiri.
Na kweli tulikuwa tunafanya kazi. Kweli, yani kwamba katika timu yetu kwamba yani mkiwepo wote kwanza unasema yes, leo kazi itafanyika. Mabruki mpaka leo bado nawasiliana naye. Tunawasiliana, tunaona kwa sababu anafanya kazi hapo airport. Tunawasiliana, lakini hao wengine Mungu huwa anabariki tu, siku nyingine tunakutana njiani. Tunakutana, tunapiga story. Sasa unaweza kupeana namba za simu, tukawa tunawasiliana, lakini inakuja muda tena tunapoteana tena.
Au ndo ile upo kwenye ule mbasi ule umetulia kwenye mbasi ule wa kisasa, mshikaji wako wa kitambo chini ile maki wanakujaga hivi Erasto.
Lakini tuna miss.
Erasto kwenye kioo hivi. Alafu unamuona hivi da.
Unamwambia Shua Boy, da, huyu mwanangu Shua Boy, umeona jamaa huyu? Da, huyu wa kitabu mwanangu tuenda Kerege huyu. Mwanangu ndio mpaka Kerege, Kerege Bagamoyo ni Erasto. Ah, nyie sehemu na njaa.
Mfungaji wa bao lile, tazama uzembe uliotokea mabeki wa Simba. Huyo ni Kesi akatoa pasi kiduchu, Ngoma akafanya kazi rahisi kabisa ya kudokoa tu ule mpira. Goalkeeper Kibaki anaserebuka chini na akautia mpira ule wavuni. Tazama kwa nini hakuweza kutan na kupiga mpira kutoa nje, lakini yote hiyo ni ndio mchezo, ndio mchezo. Pasi ile kiduchu, goalkeeper amejitanua, lakini hakuweza kutosha kutanua mbawa zake na kuziba goli lote.
Unaweza ukathubutu kusema kwamba ni goli rahisi, lakini unaweza ukasema pengine lugha sahihi zaidi nayo sadifu
Vijiweni sasa. Simba na Yanga. Simba kaka. Simba alifungwa ile ambayo Hasani Kesi alirudisha pasi kwa ikawa fupi. Hivyo unajua vijiweni wanasemaje? Yaani Hasani Kesi, unakumbuka hiyo mechi Erasto?
Yeah, nakumbuka.
Kwamba Kesi wakati ile pasi anaitoa, sababu si Ngoma alikuwa nyuma anamkimbiza.
Yuko nyuma
Kwa hiyo Kesi aliona mtu yupo nyuma, lakini yaani kamita Ngoma. Yaani unajua yaani kwamba Ngoma.
Kampa pasi ya mwisho.
Yaani kampa Ngoma afunge. Lakini vijiweni hiyo vijiweni kwamba eti Kesi kamuita kabisa Ngoma.
Ndio.
Na imeenea kabisa, yani imeenea kabisa, yani na kuna watu kabisa mpaka mishipa inawatoka kamwita.
Ni makosa.
Hebu pale uwanjani pale mkiongea sisi tunasikia huko juu.
Hamna.
Ila ile siku ya Kesi anamwita Ngoma watu wamesikia.
Ni makosa sana kumhukumu mtu.
Ngoma. Ngoma kachukua kaweka. Kwa hiyo Kesi akapata matatizo ambayo hajawahi kutokea. Kesi simu kazi zima.
Kweli.
Kesi mpaka anapokaa kawama. Wanapata matatizo hawa.
Kwenye mpira mistake zipo. Na sio kwenye mpira tuseme wote kukosea ipo.
Hawa wanaila.
Kwa hiyo kompyuta ikosei.
Ah, inakosea mara kibao.
Sasa mimi nisikosee mimi malaika.
Inakosea. Erasto, naomba nisimulie tukio ambalo hutalisahau kwenye maisha yako kwenye mpira ambao limekukuta.
Ndio.
Kwa sababu tukio ambalo yani mpaka unaingia kaburini hutalisahau tena ni tukio gani?
Yaani kuna tukio moja sasa lilitokea. Yaani hilo kweli siwezi kulisahau mpaka naingia kaburini. Yaani nilishtumiwa kama mimi nimekula hela. Mechi tulikuwa tunacheza mechi, nilishtumiwa tumekula hela.
Ulitumiwa ile mechi na nani ilikuwa?
Ilikuwa mechi ya Azam na Simba.
Ah, mechi za shida hizo, mechi za shida hizo Simba Yanga.
Azam na Simba. Tulishtumiwa, tulikuwa mimi, Dida, Agrey na Moradi. Said Moradi.
Ah, naikumbuka. Kwani mzigo hamjachukua Erasto? Ah, mimi nauliza.
Shinga hela yenyewe shilingi ngapi?
Mimi
Shilingi ngapi sasa tulipewa?
Kwani biashara inafanyika bei gani? Mimi najuaga.
Sijawahi kufanya biashara siku moja. Mimi biashara yangu ninafanya na mkataba. Yaani biashara yangu mimi nafanya na mkataba.
Kwa hiyo hili ni kitu ambacho kinakuuma sana.
Vibaya mno sana. Alafu zingatia sasa hiyo siku mimi nilikuwa sipo kwenye program ya mechi. Mimi tulienda Mbeya, tulienda kucheza mechi Mbeya nakumbuka na Prison. Nikawa nimeumia goti. Kwa hiyo niliporudi hapa mimi nikawa mazoezi yangu madogo na dokta.
Yaani pale kwenye pitch wala ugusi.
Mimi sipo.
Unanyosha nyosha.
Nanyosha tu na dokta wangu.
Hapo na Yanga mjacheza nao bado.
Bado. Unaona bwana? Basi imefika kama siku kama Jumatano hivi asubuhi mimi napigiwa simu kwamba mtoto wa nipo kambini.
Upo kambini au uko au?
Napigiwa simu kambini kwamba na blaza zangu ananipigia kwamba bwana mtoto wako bwana amefariki, yani mtoto wa blaza. Alikuwa anachanika huko, alikuwa dereva taxi.
Ah.
Ameuawa, yani majambazi wamemnyonga, wamemnyang'anya gari.
Da.
Unaona? Kwa hiyo nikaomba ruksa pale, akaniruhusu nikawasha gari yangu mimi nikaenda. Kwa hiyo nikabidi niende kwenye msiba.
Huna unalolijua tena.
Hata moja sijui. Toka nilipotoka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ndo mechi inachezwa. Mimi Jumamosi nipo makaburini nazika. Mechi inachezwa huko mimi nazika.
Na kwenye programu hiyo haupo goti.
Sipo kabisa sipo. Jumapili mpumzika kabisa, Jumatatu naenda kuripoti. Naripoti Jumatatu, Jumanne naletewa hiyo kesi. Wakati hiyo Jumamosi tumecheza na Simba tumefungwa. Si ilikuwa si 3, si 2-1, si 3-1, si ile. Unaona? Naletewa kesi kwamba bwana wewe umeuza mechi. Mie tena.
Changamoto unazisikia hizo, kakwambia inabidi uwe mvumilivu. Sasa kuna watu mambo haya hayawezi. Aha.
Nikamwambia mie tena. Akaambia nikamwambia Hiyo mechi mimi nilicheza. Hata kama hujacheza lakini umechukua hela.
Hata kama hujacheza?
Hela umechukua. Nikachoka. Mimi nikamwambia mimi sijafanya hicho kitu. Nikamwambia nyinyi kama mnaamini kweli basi chukueni hatua zozote mnazojua nyinyi.
Ulisema hivyo?
Hivyo hivyo niliwaambia. Lakini mimi najiamini kwamba sijawahi kufanya hicho kitu. Kweli baada ya kutuhoji pale, Stuart akaamua kutusimamisha. Akaambia kwa mimi jinsi kocha professional kwa hiki kitu wewe ni wasimamishe. Kwa hiyo nawasimamisha mpaka ukweli utapojulikana. Kwa hiyo itabidi tukabidi tukakaa miezi si mingapi, si sita, si ile. Tumekaa tu hatufanyi kazi yoyote. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kocha alikuwa ananiita timu ya taifa. Tunaenda tunafanya kazi, tunapata chochote tunarudi.
Hapo mimi niliposhangaga hapa, na wewe ucheze usicheze kimataifa unaitwa.
Unajua hakuna kitu kizuri kama msimamo. Kitu chochote ni msimamo. Yeye kocha aliamini kwamba mimi naweza kumfanyia kile kitu anachotaka. Ndio maana akawa na imani na mimi. Hata kwa kipindi napata matatizo, akawa anatuita tunaenda pale anatuambia. Na watu walikuwa wanapiga kelele kwa nini unawaita hawa watu? Lakini yeye msimamo wake ulifikia pale kwamba mimi hawa watu nawaamini. Mara ya mwisho wamenifanyia kazi yangu vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba bado wanaweza kunifanyia kazi.
Wewe ni mhudhuriaji wa kanisani?
Ndio.
Ni dhehebu gani?
Roma Katoliki.
Kwa hiyo kila Jumapili nini kanisani?
Christian. Sio kila Jumapili. Endapo kama ninapopata nafasi kama niko nyumbani naenda kusali.
Alafu unapenda sana yani. Kwa nini yani maisha yako yani umeona hizi nywele hizi?
Mama yangu.
Kwa nini hazikui kwanza hizi rasta zako? Maana mwaka wa 11 na kuwa mimi hivyo hivyo.
Zinakuwa bwana.
Zinakuwa wapi bwana?
Zinakuwa kweli.
Wewe mwaka 11 si zikianguka mpaka huku hizo. Wewe rasta gani hazianguki? Unapata sana staili ya hii staili yako hii. Kuna sehemu umeiga au wewe mwenyewe tu umeanza?
Hamna, ni mwenyewe tu.
Mwenyewe. Mimi naitwa Jamal Abbas Dodi Milifidi Bamia. Laini wala skabi mimi. Ukinipa na iachia tu.
Nisipokuona wewe nakosa usingizi wa kitandani sipati.
Saidi mkuu wa